Hey guys, hey guys, hey guys, welcome to my YouTube channel. Karibuni kwa channel ya Umbea, Umbea zenye haziishi. Tunaitanga Mushene, Mohahe, hizo zote ziko. So welcome to this channel. Kumbuka hii channel inawaletea mambo ambayo yako na yenye yamefanyika, yenye yanafanyika, yenye yatafanyika ama namna gani. So welcome and stay tuned, usikae mbali. Kama hatujaendelea sana, make sure umebonyeza subscription button hapo hivyo, alafu like this video. Ama namna gani? Tukisonga mbele kama kawaida, tumekuja hapa tuko na umbea kabisa. Wakenya tunasonga mbele. Mnasikia Chebukati alifanya nini? Alinyuria, si ndio? Chebukati alienda akiendanga. Chebukati alisonga nalo, amesonga nalo. Najua Kenyans wako in a celebration mood. Aki Kenyans. Kenya wa Kenya. Nani alituroga wa Kenya? We are celebrating wakati Chebukati ameenda, amesonga nalo. Sasa hapa mambo imechemuka. Sikilizeni. Kujeni hapa, kuna mohae ambaye iko hapa. Najua watu wengi hawajui ni kwa nini Chebukati alikufa. Watu wengi hawajui ni kwa nini Chebukati alisonga nalo. Lakini sasa ukweli ndio hii, ukweli iko hapa. Ukweli iko hapa na ukweli imejulikana ni kwa nini Chebukati, Wafula Chebukati alikufa. Huyu jamaa anajulikana kwa matendo yake. Na mimi wacheni niwaambie, matendo yako ndio itakuwa inakufuata popote ambapo unaenda. Ukifanya hiki, hicho ndio kitakuwa kinakifuata kila wakati. Ukifanya kile, ndio kitakuwa kinakufuata kila wakati. Sasa chukua kitu ukae hapo, usikilize ile mushene iko hapa na udaku. Na kama hauko ready kuchukua hii udaku, kaa kando. Ama namna gani? Sisi tunasonga na udaku. Sisi tunasonga mbele na udaku. Tunasonga mbele na udaku kabisa. Kuna wale watu ambao walikuwepo na walienda. Sikilizeni. Walikuwepo na walienda kwa sababu ya ile matendo ambao wenyewe walikuwa wanafanya inawakula wao wenyewe. Matendo yenyewe walikuwa wanafanya inawakula wao wenyewe. Sasa tuko hapa kwa Chebukati, Wafula Chebukati mwenyewe. Mnakumbuka vizuri sana story ya Wafula Chebukati. Ndio alikuanga chairman wa IEBC. Yeye ndiye alikuwa anakaanga maneno pale hivyo, wakati tumepiga kura, yeye ndiye anaamua ni nani atapita, ni nani ataanguka. Sasa kujeni hapa kwa sababu mambo imechemuka. Lakini kama hatujaendelea sana, make sure finya hiyo button ya subscription. Alafu hiyo kengele, hiyo notification pia finya hiyo kengele notification, tuendelee kwa sababu udaku yote tutakuwa tunaipata hapa. Sasa kuko hivi, mambo iko hivi. Huyu Wafula Chebukati tunamjua vizuri sana, alikuanga ni chairman wa IEBC. Yeye ndiye alikuwa anaamua nani anashinda, nani anashindwa. Mnakumbuka vizuri sana kutoka 20, by the way jamaa ametenda wa Kenya wakati wa 2022. Nyinyi mliona vizuri sana wakati Ruto wakiwa wanapelekana mbio na akina Raila pamoja na Uhuru, akiwa ameshikana na Uhuru kule na Wakenya wengi pale hivyo. Tunasema Kasongo, anaitwa Kasongo. Ndio sasa Kasongo aanza kutufinya hapa. Mwenye alikoroga hii maneno yote ndio Kasongo apite, si mwingine alikuanga ni nani? Ni huyu Wafula Chebukati. Sasa akaamua kuangusha Wakenya wote. Kwa nini? Kwa hii shida yenye Wakenya wanapitia saa hii. Sikilizeni. Alafu huyu jamaa, mnakumbuka kuna wakati pia ilikuwa imesemekana huyu jamaa ni mgonjwa kabisa, lakini wakafunikia hii maneno. Walifunikia hii maneno. Walifunikia kabisa hii maneno watu wasijue ya kwamba alikuwa mgonjwa, alikuwa amefinyika, lakini kwa sababu watu hawakuwa, hawa wakubwa wenye walikuwanga wamemuhonga, wakampatia pesa, naye akachukua hii pesa akakula, akakula, akasikia mzuri peke yake bila kujali hata Wakenya chenye wanapitia. Hakuwa anajali Wakenya wanapitia nini. Yeye pesa yenye alikuwa anapewa na Kasongo, Kaongo na watu wake wote ndio aweze kuwapitisha, hiyo pesa alikuwa anaiweka kwa mfuko. Lakini sasa ilifika wakati chenye aliwatendea Wakenya kikaanza kumhound sasa, kikaanza kumpeleka mbio, kumkula pole pole, kumkula pole pole. Wacheni niwaambie, usicheze na kilio ya Wakenya, usicheze na machozi yenye watu wanapitia wenye wako na mashida kwa sababu ya ile pesa yenye uliweza kuchukua. Ndio ili ilikula Wafula Chebukati. That's why many, many Kenyans are celebrating.
That's why Wakenya wana celebrate. Ukienda pale Kisumu, Wakenya wanasema oya, oye, Chebukati oya, ameenda oye. Ukikuja Central, wanasema oya Chebukati, dhio kiomaga. Enda ukikaukanga. Wewe ndio ulituuza, wewe ndio ulitupeana, wewe ndio watu nayanire, wewe ndio watu edirie. Enda kabisa Chebukati. Yaani ukienda kila mahali Chebukati ni sherehe after sherehe. Chebukati amekufa lakini ni sherehe after sherehe. Ni kama mtoto amezaliwa. Unajua hii mambo lazima tuipeleke venye inafaa. Huyu jamaa ambaye anaitwa Chebukati, yeye na mganga hakuna tofauti. Yeye na muuaji hakuna tofauti. Yeye na mrogi hakuna tofauti. Huyu Chebukati hakuna haja niwafiche. Hakuna haja niwafiche kwa sababu hata mimi mwenyewe napitia kwa hiyo shida yenye aliturusha ndani. Kama ni mambo na economy ndio hiyo. Yeye ndiye alifanya ikakuwa venye iko saizi, yenye tunapitia saizi. Yeye ndiye alifanya mpaka Ruto mwenyewe anaenda kumaliza Kenya. Kasongo anaenda kumaliza Kenya. Kama hangetuuza, hatungekuwa tunapitia hii shida. Hatungekuwa tunapitia hii shida hata kidogo. Huyu Wafula Chebukati, yeye na mganga hakuna tofauti. Hata naona huyu jamani kama kuna manyoka alikuwa amefuga huyu mtu. Mnaona venye jamaa alikuwa ameisha. Jamaa ameisha mpaka nywele ya mapua imekatika yote imeisha. Najua wanaume tunakuanga na manywele ya mapua. Wafula Chebukati hakuwa na nywele ya mapua, ilikuwa imekatika imeisha. Mpaka nywele ndio hiyo, kichwa imekuwa ni kama kichwa imekuwa imeangalia, imekuwa ni kama mbele imeangalia nyuma. Ni kwa sababu ile pesa yenye amekula ndio aweze kusaliti Kenya. Na hivyo ndio alifanya. Hey, this man Wafula Chebukati. Sasa hebu msikilize hii maneno iko hapa ndio mjue chenye nasema kweli ni kweli. Wakenya hawasherehekei bure, wamesherehekea kwa sababu one of the problems that zimekuwa zikikula Wakenya zimeondoka. Chebukati ni one of the biggest problem yenye imekuwa ikikula Kenya na ndio imekuwa ikifanya Wakenya wapitie chenye wanapitia mpaka saizi. Mpaka tunaomba tungekuwa tumefika 2027 tuweze kuondoa huyu Kasongo. One of the problems yenye tuliweza kuletewa na Chebukati. Hii ni one of the biggest problem yenye Wakenya tumeletewa na huyu Chebukati. Hata hapa hatuwezi sema ati hapa Chebukati, lakini sijui ni kwani Chebukati hungeenda. Huwezi tuache Wakenya, sisi Wakenya tukua unatuachia moto kama inawaka alafu unatuache sisi tukae hapa tukichomeka peke yetu. Hungeenda. Wafula Chebukati hungeenda. Hungeenda hata kidogo. Wafula Chebukati hungeenda. Unaenda wapi? Unaenda wapi Wafula Chebukati? Unatuweka kwa shida alafu unataka sisi tubaki kwa hiyo shida tukikula shida peke yetu na wewe umeenda. Huwezi fanya hivyo. Huwezi fanya hivyo hata kidogo. Wafula Chebukati huwezi fanya hivyo. Sasa hiyo ndio shida yenye Wakenya tuko nayo. Wafula Chebukati amekuja akakisha moto alafu anatoka anakufa anajikufisha hapo. Unajikufisha kwa nini? Unatuacha kwa shida. Alafu yani unaakisha moto Wafula Chebukati. Ukishaakisha moto, ukishaleta mashida, alafu unatuacha sisi tukule hiyo mashida peke yake peke yetu, alafu unaenda kujikufisha hapo. Huwezi jikufisha Wafula Chebukati. Huwezi jikufisha Wafula Chebukati, huwezi jikufisha bure hapo. Tumekataa. Huwezi jikufisha bure hapo. Sisi kama Wakenya tumekataa. Huwezi tuacha kwa shida peke yetu. Huwezi kutuachia Kasongo hapa akitumaliza alafu na wewe unajikufisha. Tumekataa kabisa. Tumekataa. Tumekataa kabisa. Guys, tuendelee, udaku ndio iko hapa mbele. Make sure umelike na umesubscribe kwa YouTube channel kwa sababu ya udaku yenye inakuja kwa wingi kabisa. Ndio hiyo udaku nyingine iko hapa mbele nyingi kabisa inaendelea kukuja. Subscribe.
Pole sana. Kando na haya matanga ya hapa ya Wendi, leo pia tumempoteza ndugu yetu Wafula Chebukati. Mumesema akufe? Hey. Sasa kile nataka niseme ni kwamba wakati huu ambao Bwana Chebukati ametuacha, Twataka, sababu tuna nafasi ya kihistoria kuleta a better IEBC.
So saa hii vile mnajua tuko na matanga. Na hii matanga tuko nayo si matanga ya kawaida. Ni matanga ya kukata na shoka. Na mimi sijapenda vile familia imeanza kujifanya ikituambia tuwapatie privacy na hii mambo ni public. Mzee kazi alifanya alifanyia public, kwa hivyo lazima tuhusike ndio tushirikiane tupatie mzee the befitting send off. Mimi hapa nimejipatia section ya kudesign ile kaburi mzee atawekwa na coffin yake, na nitafanya bure, sitahitaji malipo. Hiyo shimo ambayo mzee atawekwa haitakuwa shimo ya kawaida ya 6 feet, kwa sababu mzee hakufanya kazi ya kawaida, alifanya kazi nzito. Kwa hivyo tutamchimbia kwenda chini 24 feet, na ikiwezekana tutachimba mpaka maji itoke. Mzee akishateremshwa akifikishwa chini, ninaonelea ni vizuri tuweke mawe mzito mzito kutoka juu. Tuweke mawe ambayo ni lori 7 ya mawe mzito mzito. Kutoka juu tutaweka kokoto iliyokuwa imekorogwa vizuri na mixer. Na hiyo kokoto tutamixia ile cement ya grade 1, grade the finest, ile ya kujenga mabarabara yenye iko na warranty ya 300 years. Huyu mzee tunamuzika na zile vitu finest. Kutoka juu tutatandaza zile chuma D26. Zile chuma tutaorder ambazo hazijawahi onekana. Tutatandaza chuma za kutosha pande ya juu. Chuma mzito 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 mzito. Alafu tutakoroga beams ambazo zitashikilia. Sasa hapa kwa walls ndio tutatumia mawe ya ndarugo. Mawe mzuri mzuri, alafu kutoka nje tutafanya coating ya ile kitu inaitwa ceramic coating. Tuko pamoja hapo kwa kaburi. Na ni mapema tunafaa kuanza hiyo kazi. So mniruhusu mimi nianze kuplay role yangu. Hapa sasa penye tunafika kwa coffin, ninaonelea isikuwe coffin ya mbao. Kwa sababu nilisema hakuwa mzee wa kawaida, ikuwe coffin ya chuma. Na si chuma hii ya doshi ya kawaida. Ikuwe chuma ile inajenganga reli. Unaona ile chuma? Na ikifika hapo kwa kupigilianga msumari ndio mzee ateremshwe, tutachomelea na moto round round round. Tusil kabisa ndio mzee ateremuke. Na ninaonelea ni vizuri kila mtu sahi ajipatie role yenye ataplay, lakini hapo kwa kaburi na mambo ya COVID mtaniachia kwa hiyo box ya mzee, mtaniwachia. Alafu sasa kama DJ atapatikana mapema apange playlist ya ngoma ambazo ziko na mbwembwe. Na niwaambie kama unaona post ya mzee na unataka kuenda mbinguni, usiingie comment section ukusoma comments, utaenda mbinguni. Rubbish.
Leo nimeona familia Chebukati imeitisha press briefing kutuambia ati we should give them some privacy as they wait for postmortem. Na mimi nikashindwa, hii privacy, hii postmortem ni ya kazi gani? Unajua postmortem huwa inafanyia ule mtu hujui ile kitu imemuua, lakini in the case of Chebukati ni nani ajui ile kitu imemuua bwana? Kwa nini tunataka tubebana, tunapenda kuchezeana michezo ya upusi upusi upusi? Nani ajui ile kitu imeua Chebukati? Hata ukiuliza mtoto wa class 2 atakwambia ile kitu imeua Chebukati ni kukula pesa ya laana ama pesa keshi lamo, pesa ya bure ndio imemtoka. Ndio imemtoka. Now, I want to tell Chebukati's family, you are not going to dictate to us Kenyans on how we are going to mourn Chebukati. Najua mnataka kutuambia that, oh, you need privacy, sijui nini nini, so that we don't say these things. Let me tell you this. It is upon God to forgive Chebukati for what he did. Lakini for us as Kenyans, we are going to say these things, we are going to speak out our hearts. Absolutely. Ile kitu imeua huyu jamani, pesa alikula laana. He has been sick for the past 2 years akiwa kwa nyumba. Hata ile pesa alikula hajaenjoy kabisa. Wakati watu wana retire wanataka kukula maisha yao ya retirement in peace, lakini yeye pesa ya filamu, pesa ke filamu, ama pesa kalaana, ama pesa kesha haya, Wakenya wamelia, Wakenya wameuliwa, ama lazima kasundushe, damu imemwagika. Ndio hiyo majibu yake. Ndio hii, na mimi nilisema go check my videos. Mimi nilikuwa nimesema huyu hataishi. Shamenyata, shamenyata. Yesela kharomushiteza.
Esendo mushitsetse nembola khembe mbolere. Nilikuwa nimesema hata kama hataishi, hataishi sana. Hataishi sana. Na ndio hii. Yeye kukufa, it was a question of when, not if. When. Hata hii miaka 2 amejaribu sana, amejaribu sana sana. Esele kama kubona. Nesele khari omusetse omwamba ili chino mwami. Neno mano membereze mara khulomaloma. Pana kutusumbua ati we should privacy ya nini? Kama mtu amekufa zika, tumezika Lang'ata, watu wamejaa, tumezika Lang'ata imejaa. Khoni fibe fino omukofura mnatusumbua hapa akili, mbu privacy, mbu postmortem, sijui postmortem ya nini? Postmortem ya nini? Nikumanyira shamwira, tunajua ile kitu imeua. Wacha bwana. Peleka yeye, malizana na hiyo maneno aende. I know this might sound insensitive to some people, but I honestly don't care. I don't care. I don't care. Ya Chebukati lazima tuongee. Ka Chebukati nako lazima khulomalome. Tafadhali. Tusi postmortem yeshi. Postmortem ya findisha.
Hey guys, Omera, what is up? Inakuaje guys, my beautiful people? Maze, hii news imenipata place mbaya mtu wangu. Imenipata farm maze. Ha? News ya Chebu imenipata farm mtu wangu. Ah, singeweza miss juu. Lazima kuna moja mbili ningefanya kwa farm mtu wangu. Lakini saizi ningekuwa Nairobi mtu wangu, ningekuwa Nairobi. Tuende ku receive body. Hata si mwili, body ya aliyekuwa Wafula Chebukati. Wafula Chebukati, acha nikwambie kitu moja. Ulikuwa unajiona umepaka salad, nywele ina shine, fala ya mtu. The same way, unaona venye Kibicho alikufa. Kibicho alikufa pia mysteriously. Alikonda na kakuku imeanguka kwa oil. Shingo ndio imebaki tena katuka sijui nini. And then here you are. Tunakuja pia kubrag. Unajiona wewe ni national hero. Unakuja kutoa announce ya story yenye hazi make sense. Huku umeweka Ruto na mama yake wamekaa kwa line kwa podium huko, sijui ndo kwa nini wamekaa na viti, wana shine. Ulikuwa hero. Who's laughing now? Mera, guys, let me tell you, siko ubaya, hatufurahii kifo. We know we all die. Hiyo ni kitu hata you don't need to remind us. And then mwaona video nyingine sijui mandugu zenu, sijui akina Chebukati huko, watu masikini wengine na huko na koti zimezeeka ati oh, sijui tunafaa tumpatie heshima. Nani ampatie heshima Chebukati? Sio mumpatie tu. Kama nyinyi mko na heshima yake yenye ilikuwa imepotea mmepata. Sisi hatuna heshima na Chebukati. Hatuna heshima na Chebukati. Kama nataka heshima, jamii ya Waluhya mnaweza mpatia heshima, but for us, the rest of Kenyans, hatuko na nyinyi huko. Huko mtajipanga. Next, mwenye anakuja kukaa kwa hiyo kiti, system ni ile tu. Hakuna kitu nyingine, system ni ile ile. Wewe kuja pewa millions and millions, kula billions. And then muona huyu Sugoi man. Ruto. Your hero is gone, no. He's gone, no. Unakuja kutuambia una salute sijui nini Chebu sijui hata naitoka nani? Wafula Chebukati sijui is a national hero. To who? To you and your people. The rest of us, we are coming for that celebration. Bado ile ilikuwa ni pre-celebration. The real celebration is coming. Mtu wangu lazima tupige sherehe. Na tafadhali polisi, najua mtakuja kutumwa kutuharass, kuja kutupigana tear gas tukicelebrate. We need to celebrate our national hero Chebu. Mahali anaenda, mahali ametoka, mahali atafika. Chebukati will follow you there and we'll make sure toko mahali unaenda, you'll never have that peace. We are coming for you. Hatujamalizana, is the beginning and we are coming.
Hivi nyinyi Wajaluo si ndio mmesherekea, hata yenyu inakuja. Mmesherekea kifo ya mtoto wetu, haina shida. Hata yenyu sako 88 years, si wao wako 88 years, kwani amebakisha nini? Si amebakisha tu Yesu kumchukua. Kwani ni nini ingine sana kula bonus? Tunaweza amuka hayuko, ndapiga sherehe walai, ndapiga sherehe mbaya, ndapiga sherehe. So wamesherekea wetu kukufa. We ngoja, wenyu wako 88, amebakisha tu some 1 year 2 years, Yesu Kristo amchukue. Tutapiga sherehe mbaya sana vile tulipiga sherehe ameanguka. Saa hii Mumefanya kitu mbaya, na nimeona Rais William Ruto amepeana rambirambi yake kwa Wafula Chebukati kwa kukufa. Raila Odinga sijaona rambirambi yake, sababu Raila Odinga alikuwa anaombea Chebukati kukufa. Kwa nini hajapeana?
Enyewe Chebukati hujafanya poa. Hujafanya poa bro, hujafanya poa. Mbona umekufa? Mbona sasa unakufa? Unatutengenezea mashida, alafu wewe sasa unakufa, unaenda kusikia vizuri mbinguni. Mbona? Wewe bro, amka bwana, amka. Amka bwana, amka tuteseke bwana. Mbona unakufa saa hii? Unakufa ukishatuletea mashida bwana. We Chebukati, acha hizo bwana.